Tena na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Wito umetolewa kwa wanawake kaunti ya Bungoma kujitokeza kugombea nyadhifa za uongozi mbalimbali ifikiapo mwaka wa uchaguzi 2027, lengo kuu likiwa kuziba pengo la idadi ndogo ya viongozi wa kike wanaochaguliwa. Faith Nyongesa na kina cha taarifa hiyo.
Ni kongamano lililowaleta pamoja wataalamu na washikadau mbalimbali kwa minajili ya kuhamasisha wakazi wa Bungoma hasa wanawake kujitokeza kusimama kura bila hofu. Hii ni kauli yake mkurugenzi wa idara ya jinsia kaunti ya Bungoma Moses Chiboya.
Pillar ya women in political leadership and decision making. Kama county government, hii imekuwa ni gap kubwa, kwa sababu ombi letu kama county na ombi letu kama taifa na ombi kama dunia nzima ni kuwa na akina mama wengi katika nafasi ya uongozi.
Ni kauli iliyotiwa mkazo na mwanasiasa Jemimah Komu ambaye alipongeza shirika hilo kwa kuwapa mafunzo na ukakamavu wa kuwania nyadhifa za uongozi hasa Mlima Elgon ambapo kuna viongozi wachache mno wa kike waliopigiwa kura hapo awali.
Mimi nataka nishukuru Eco Network kwa support ambayo imetoa hasa kwa viongozi ya kina mama. Tunajua kwamba jamii yetu kwa jumla haijatilia maanani uongozi ya kina mama. Eco Network imechukua mstari ya mbele katika kutrain akina mama viongozi.
Aidha, mtaalamu wa masuala hayo Nyukuri Barasa ameelezea matumaini yake kuwa hapo mbeleni idadi ya viongozi wanawake itaongezeka kutokana na uhamasisho huo kwa wanawake kaunti ya Bungoma.
Ni kuhamasisha wale ambao wanaitwa wanachama wa Gender Technical Working Group ili watekeleze majukumu yao na zile kazi ambazo zimetengwa katika sheria na sera za kitaifa kuhusu mambo ya uongozi wa kina mama.
Kwa ujumla, kongamano hili linaonyesha juhudi za pamoja za kuimarisha uongozi wa wanawake na kuondoa vizuizi vinavyowakabili katika jamii, huku ikisisitiza umuhimu wa ushiriki wao katika mchakato wa kisiasa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.